Vice President, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Abdulaziz Alwatan, bwana harusi mpya.
Bana, nashukuru sana. Sisi wananchi tunapokuja hapa Zanzibar, mwenyeji wetu ni mmoja tu, Vice President Arafat Haji. Bila shaka huo unaipokea timu, timu inakuwa katika sehemu salama, na hata tunapoondoka huwa tunaondoka salama kabisa. Safari hii tumekuja katika kampeni ya kombe la shirikisho la CRDB fainali dhidi ya Azam. Tueleze tangu ulivyotupokea mpaka hapa tulipo, tutumaini kile ambacho huwa tunatumaini kila siku kesho.
Kwanza ni heshima kubwa sana kwa sisi wanayanga wa Zanzibar kuweza kupewa dhamana ya kupambania ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini ukiwa umeletwa hapa visiwani Zanzibar, lakini pia ukiwa na kombe jipya ambalo ndio kwa mara ya kwanza linashindaniwa. Kwa kwetu tumeipokea heshima hii kwa unyenyekevu, nidhamu kubwa, lakini ari na hamasa kubwa sana kuhakikisha kwamba Zanzibar Yanga ndio kwao, wenyeji wa Yanga Zanzibar tupo, kuhakikisha kwamba tunairejesha timu makao makuu ya Yanga Jangwani ikiwa imebeba taji hili kutoka katika ardhi hii ya visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wanayanga, lakini wanayanga wote walioko Zanzibar, wanayanga ambao wanaweza kusafiri kutoka nje ya visiwa vya Zanzibar wafike kesho kwa ajili ya kuiunga mkono timu yao ili kuweza kuongeza hamasa na chachu ya kuweza kulichukua kombe hili.
Bila shaka tumeshuhudia viongozi mkifanya vikao kadha wa kadha na wachezaji tangu tunafika, lakini mpaka leo kabla ya mazoezi mmekaa mmezungumza nao, na bila shaka mtaendelea kuzungumza nao mpaka kesho. Mna plant nini kwenye minds za wachezaji?
Kikawaida uongozi wetu umekuwa ni uongozi ambao upo karibu sana na timu lakini na wachezaji kwa ujumla, katika kuhakikisha tunakuwa sehemu ya hamasa kwao, lakini kuwaunga mkono katika kuhakikisha mapambano yao ya dakika 90 yanakuwa ni mapambano ambayo nyuma yao kuna watu ambao wanawaamini, nyuma yao kuna watu ambao wamekuwa sehemu ya kuwapa imani na faraja waweze kuwapambania wananchi, lakini kuitunzia heshima beji ya timu ya Young Africans. Kwa hiyo tumekuwa na vikao hivi tokea timu imefika Zanzibar. Leo hapa bahati nzuri tumempokea rais wetu Engineer Hersi Said, naye akija kujumuika na kuungana na timu. Tumeendeleza utamaduni huo, na panapo hai na uzima kabla ya mchezo pia tutakuwa na utaratibu huo huo kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunaiandaa timu yetu vizuri, tunawajengea kujiamini zaidi wachezaji wetu badala ya mwalimu kuwa ametimiza yale ya kwake, ili furaha na raha za wanayanga na Wazanzibari ambao wamepewa heshima hii izidi kuwa kubwa hapo kesho katika uwanja huu wa New Amaan Stadium.
Kama ulivyosema mmezungumza na wachezaji, lakini hata benchi la ufundi, tuambie wao wanasema nini? Master Gamondi anazungumza nini? Wachezaji wanasema nini? Wanataka nini kwa wananchi?
Kwa kweli mwalimu ametupa faraja na imani kubwa sana kutokana na maandalizi ambayo amekwisha yafanya kwa timu yake. Wachezaji wamemwahidi yeye mwalimu, lakini wametuahidi na sisi kwa niaba ya wanayanga wote kwamba kesho wanakwenda kuilinda, kuitetea na kuhakikisha wanaisimamia beji ya Young Africans na kulibeba taji hili la kombe la shirikisho ili raha na furaha na lile paredi ambalo linawezekana mara hii likawa la kipekee kupigwa baharini, ama paredi la kwanza kuwahi kutokea kupigwa baharini likaanzia katika visiwa hivi vya Zanzibar.
Rais, tumalizie hapa. Sisi huwa tunapenda kukuuliza kwa sababu unapotuambia huwa pengine yanatokea. Ulituahidi tutasafiri sana msimu uliopita wa kombe la shirikisho la CAF. Tukasafiri kweli, tulizunguka sana kutokana na timu ilikuwa ikifanya vizuri kama ilivyokuwa mwaka msimu uliopita kwenye michuano ya klabu bingwa. Vipi kesho, unatuambia nini kesho? Tutapiga ile paredi ambayo umelizungumza ama vipi?
Kihistoria, Yanga Zanzibar ni nyumbani kwao. Yanga imekuwa ikifanya makubwa kile inapokuwa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Leo asubuhi tumekuwa na vikao kazi na wanayanga wa Zanzibar wote kwa ujumla wao wamejitahidi kuweza kuwa sehemu ya hamasa na kuhakikisha timu hii inafanikiwa katika kuipa heshima Yanga ambayo imekuwa Zanzibar ni nyumbani kwao, lakini kuhakikisha kwamba heshima ya Watanzania wote na raha ambayo wameipata kwa msimu huu inaendelezwa kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Sisi wanayanga wa Zanzibar Tumejipanga kuhakikisha Yanga kesho inaondoka na ubingwa huu. Niwatoe hofu wana Yanga, tuje kwa wingi. Kutakuwa kuna sherehe nyingine ndani ya uwanja huu kesho ya kuanza kusherehekea ubingwa wetu huu, na tufike kwa wingi. Hapa ndio nyumbani na mcheza kwao hutunzwa. Kesho Yanga itatunzwa nyumbani kwao.
Shukrani sana na kutakia kila la heri Rais.
Asanteni sana.
Asante.